Mtazamaji wa Vumbua TV, kwa habari tulizonazo ambazo wapenyezaji wetu kutoka katika vyanzo vyetu vya kuaminika hasa waliojikita katika klabu ya Yanga mitaa ya Jangwani zinaeleza kwamba changia Yanga imesababisha watu wengi kutoboa na wajanja wachache wameweza kuzipiga hela za Yanga ambazo inasadikika kwamba zilizokusanywa jumla toka programu ianze kutupitia na M-Pesa na nini, kwani kuna rekodi maalum ambazo zilikuwa zinachukuliwa ambazo kama unavyojua serikali ya Mheshimiwa Magufuli inajitahidi kugusa nyanja hasa katika vilabu ambavyo vinabeba maslahi ya umma, na inasadikika kabisa kwamba katika bilioni 15 zilizochangwa ni haifiki hata bilioni 8 zilizotumika katika matumizi sahihi ya Yanga, na karibia fedha kama bilioni 7 zimeingia kwa wajanja wachache, hasa wale wanaojiita wakongwe katika klabu ya Simba na katika klabu ya Yanga, na wamezipiga na bila kujali maslahi ya Yanga, na hivyo kupelekea sasa hivi klabu ya Yanga kupata matokeo ambayo hayaridhishi kama mchezo ulioweza kufungwa na Mtibwa, timu ya Mtibwa na kupata draw nyingi ambazo inapelekea kabisa kuifanya Yanga ambayo ilikuwa na matumaini makubwa ya kubeba ndoo ya ligi kuu ya Tanzania kuweza kupoteza matumaini na hivyo kutegemea mbeleko hata kwenda kwenye mechi za kimataifa kupelekea kutegemea mbeleko ya klabu ya Simba. Hivyo wajanja wachache waliozitafuna hizo wameundiwa zengwe, na muda si mrefu wanaweza wakaungana na kina Jamal Malinzi na watu wengine ambao ni mahujumu uchumi wa nchi hii katika vilabu vya soka. Usahau kusubscribe, kushare na kucomment Vumbua TV.